Gulukakwalala kiko katika kata ya Gongo la Mboto. Nilikuja mara ya mwisho nakumbuka mwezi Februari. Niliona kipindi hicho mazingira hapa kweli ni magumu, lakini naona kuna mabadiliko makubwa yamefanyika. Ujenzi wa kituo hiki ambacho kituo cha afya ambacho kinajengwa kwa ajili ya baada ya zahanati ya Gulukakwalala kuvunjwa ili kupisha ujenzi wa reli ya kisasa kwa maana SGR. Tena Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akatoa shilingi milioni 500 ili kujenga kituo cha afya katika eneo hili la Gulukakwalala badala ya zahanati iliyokuwepo ambayo ni ndogo. Kwa hiyo kituo hiki sasa, kwa sababu kitatoa huduma kubwa zaidi, kikamilika kweli kitasogeza huduma karibu kwa wananchi wa eneo hili na wananchi wa maeneo ya jirani. Kwa hiyo swala la msingi ni kuhakikisha kwamba tunakamilisha kazi zilizobaki ili angalau kufikia tarehe 1 Oktoba huduma angalau za wagonjwa wa nje ziweze kuanza kutolewa hapa. Kwa hiyo maandalizi yanayotakiwa ni pamoja na kuhakikisha tunaleta watumishi hapa, madaktari, wauguzi, wahudumu wa afya na watumishi wengine ili kituo kianze kufanya kazi. Kituo cha afya huwa kinahitaji watumishi wa chini kabisa 52. Kwa hiyo tunaweza tusiwapate mara moja wote watumishi 52, lakini tuanze maandalizi ili angalau tutakapoanza huduma za wagonjwa wa nje tuwe na watumishi wa kutosha kwa ajili ya kutoa huduma hizo. Lakini pia tukamilisha na majengo mengine yote ili tuweze kutoa huduma. Jengo la kina mama, maabara na yenyewe ianze kutumika, lakini jengo la mionzi ambalo ndio halijaanza kujengwa, si ndio? Kwa hiyo na lenyewe tuanze haraka. Sieta ndio haijaanza kujengwa. Sieta, jengo la mionzi tayari. Lakini hiyo sieta na yenyewe ambayo ni jengo la upasuaji lianze na lenyewe kujengwa haraka ili baadaye kituo hiki kianze kutoa huduma kamili. Nipongeze kwa kweli, kazi nzuri zimefanyika hapa. Ukiangalia tumeanza pale kwenye shule ya msingi Gulukakwalala, kazi nzuri sana imefanyika, lakini hapa tuendelee tuweze kukamilisha pamoja na changamoto zilizokuwepo mwanzo, lakini mmeshazitatua. Tukamilishe kituo hiki na chenyewe baadaye kitahitaji kuwekewa uzio. Nimefurahi kwamba tayari halmashauri ya manispaa ya Ilala imetenga fedha kwa ajili ya kuanza kuweka uzio kwenye shule ya msingi Gulukakwalala, lakini na huku pia tuanze maandalizi kutafuta fedha ili kituo hiki cha afya cha Gulukakwalala na chenyewe kiwekewe uzio.